Ya umma nchini imeitaka mamlaka ya IPOA kuchunguza mauaji ya Rex Kanyike Masai kwa haraka iwezekanavyo. Renson Ingonga ameitaka ripoti ya uchunguzi ifike katika afisi yake katika kipindi cha siku 21 zijazo. Rex Kanyike Masai alipigwa risasi usiku wa jana akiandamana dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Uchunguzi wa mwili ama wa mauaji hayo ukifanyika hii leo katika hifadhi ya Nairobi na kubaini kuwa Rex aliaga dunia kwa kufuja damu baada ya kupigwa risasi pajani. Franklin Wala ambaye ni mwanahabari wetu wa masuala ya uchunguzi na mengi zaidi.
Uchunguzi wa mauaji ya Rex Kanyike Masai umeanza kwa kasi. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga ameiamuru tume ya IPOA kumaliza uchunguzi wa mauaji ya kijana huyo katika siku 21 na kumkabidhi ripoti hiyo ili kutoa mwelekeo kumfungulia muhusika mashtaka ya mauaji. ODPP anaarifu Rex alipigwa risasi tarehe 20 akiwa jijini Nairobi na aliaga akipokea matibabu katika kliniki ya Bliss iliyoko jijini. Tukio linalozungumziwa ni hili hapa la jana usiku mwendo wa saa 1. Afisa wa polisi aliyevalia raia alinaswa akifyatua risasi kiholela kukabiliana na waandamanaji. Risasi alilopiga polisi huyo lilikuwa la mauti. Dakika chache baadaye, Rex alitambuliwa nje ya duka la Galitos jijini Nairobi akiwa na maumivu. Alitangazwa kuaga dunia alipokimbizwa kwenye kliniki ya Bliss kutafuta matibabu ya dharura. Huyu hapa mamake mzazi. Mama alipokea simu iliyomjulisha kuhusu tukio. Alifika eneo la mkasa, lakini muda wa kumwona mwanawe akiwa hai ulikuwa umempa kisogo. Alikumbana na maiti ya mwanawe.
Wakati rafiki yake aliponipigia simu, nilifika jijini mwendo wa saa 2 ikielekea na nusu. Nilimpata mtoto wangu amelala chini akiwa ana uhai tena.
Sahii hata sina ya kusema. Sina la kusema kulingana na kenye ilifanyika.
Baba mzazi anakatwa maini anapokumbuka kuhusu mauaji ya kifungua mimba wake. Hivi leo uchunguzi wa maiti kwa mwili wa Rex umethibitisha kifo kilitokana na kufuja damu baada ya kupigwa risasi pajani. Risasi liliingilia mguuni nyuma na lilitoka na mbele. Jeraha lilisababisha kufuja damu na kijana huyo alifariki. Mpasuaji wa maiti Daktari Johnson Odor aliendesha shughuli ya upasuaji kwa mwili katika hifadhi ya City. Tume ya IPOA, shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika, ni miongoni mwa wanaofuatilia tukio hili kwa karibu.
Polisi kutumia nguvu kupita kiasi, wanapiga vijana risasi. Kando na huyu kuna mwingine yuko hospitali, na haya ni mambo ambayo hatutaki kuyaona katika hii nchi, na tunasema lazima haki itendeke. Rex amepoteza maisha yake kwa njia ambayo ya kusikitisha sana.
Therefore, when you take away the life of a young person, what are you telling Kenyans? Are we safe? And the question is, we will still go out. Will the regime kill all Kenyans? Because we have a right. This is our country. Hakuna mahali tunaenda, tutazungumzia humu ndani. Kwa hivyo, Mr. President, come out and respect the rule of law.
And it's very unfortunate that this has happened, but because it has happened, we are not going to stop. It does not warrant a stop from us. And we have to continue, and we have to seek justice as
Wahusika na washikadau wanamtaka afisa muhusika kutiwa mbaroni haraka ili asihitilafiane na uchunguzi. Polisi aliyehusika mauaji aidha ametambulika na tayari amesalimisha. Polisi aliyehusika mauaji aidha ametambulika na tayari amesalimisha bastola aliyotumia kwa wakubwa wake na kusafiri kwenda nyumbani mashinani. Hata hivyo, ripoti ya uchunguzi wa IPOA itaweka wazi mhusika katika mauaji ya Rex Kanyike aliyeaga akiwa na umri wa miaka 29. Franklin Wala, TV47.
2, 1.